Bwana Wisho Boy VD videoboy.com baba JJ. Bwana leo nipo na bibi yake anaitwa BI.Mzaeamo mwenye jambo lake. Leo birthday girl. Mambo vipi bibi? Bibi shikamoo.
Marhaba.
Mzima.
Mzima.
Bibi yangu.
Mwenzangu uzima yenyewe kusema ukweli wa dema.
Kwa nini?
Naumwa, unaona kwenda sinyoki kiuno.
GEVIDO TV Singeli mabegani. Mabegani.
Humu mnaniuma, humu mnaniuma.
BI.Mzaeamo, leo siku yako ya kuzaliwa nasikia.
Hmm?
Leo nasikia bwana ni siku yako ya kuzaliwa leo.
Atalijua mume yule.
Leo inaitwa bwana birthday girl mwenyewe ndio wewe nasikia.
Ndio.
Eh?
Mm.
Unaambia nini watazamaji? Unawapa neno gani?
Nita hapa tu.
Mm?
Mm.
Kwamba leo siku yako ya kuzaliwa.
Siku ya kuzaliwa naambia muulizeni mume wangu.
Buza buzani.
Mm.
Wamuulizaje?
Buza buzani.
Wamwambie nini?
Watamuuliza haya kazaliwa mwaka gani? Atawaambia tarehe kaza kaza kaza.
Bibi, hem tuambie kitu kimoja kwamba hadi sasa hivi unajua una watoto wangapi?
Watoto? Ndugu yangu nikwambie nini, kifua chako kidogo. Nilikuwa na watoto 10. Wabakia wanne.
Wanne. Wa kike wangapi hao wanne katika wanne hao?
Wa kike walikuwa watano pamoja na mamake huyu mjukuu wangu.
Buza buzani.
Mm.
Una wengine?
Wa mwanamke kabaki kimoja kama kijicho.
Kama kijicho ambaye umri wake anaenda kama miaka mingapi sasa hivi?
Huyo kaka, huyo mwanangu aka mimi tena sijui.
Kwa wajukuu jumla sasa hivi una wajukuu wangapi?
Wajukuu wa kwanza yule pale alosimama, wa pili yule pale.
Ambao jumla ni wangapi wajukuu?
Wajukuu wa kwanza yule pale, wa pili yule pale, wa tatu dadake huyo.
Sasa nasikia una wajukuu 11.
Mm.
Hivi wajukuu wa kike wangapi, wa kiume wangapi?
Wa kike? Wa kike huyu hapa wawili na mmoja yuko nje, wetatu. Wanne kaondoka.
Kaondoka.
Kaka.
Bibi, hem tuambie, mbona mtandaoni bwana watu wanapenda kusema bibi yetu tunampenda, tunatamba naye. Umewapa nini wajukuu zako?
Basi tu kuna sauti nzuri.
Wajukuu zako hao. Hebu mtaje mjukuu wako mmoja ambaye unampenda sana, ambaye anakusumbua kila siku. Ni nani?
Mwanamke, mwanaume?
Mwanaume.
Mjukuu wangu si ndio huyo nani?
Buzabuzani.
Mm.
Na wa kike anaitwa nani?
Wa kike.
Msumbufu sana, unamsema kila siku.
Wa kike kuna dada yake na yule.
Anaitwa nani?
Anaitwa Sali nani huyu?
Ni mjukuu wake anaitwa nani huyo? Msumbufu.
Huyu hapa Fatuma.
Ah, Fatuma.
Mm.
Kwa Fatuma ndo msumbufu.
Mm.
Au mpole Fatuma?
Fatuma mpole.
Mpole.
Yule pale mpole.
Mpole.
Yuko mwingine ndio kenda kiburugwa kakataa mambo haya. Sita. Zainabu mimi sitaki. Huyo Zainabu ndio jina langu. Mimi Zainabu Said Shomvi.
Shomvu.
Babu Shomvi. Saidi baba.
Bibi, hebu niambie siku ya kwanza kabisa Buzabuzani alikwambia bibi nataka kufanyia birthday bwana, ulimwambia nini?
Upo.
Ulijisikiaje? Ulifurahi au mimi sitaki?
Sasa nikatalie nini? Yeye mwenyewe anataka kunifurahisha. Mimi nitakataa.
Haya. Naona watu wamejaa kama wote kwenye jambo lako. Na muziki nje wanacheza dundo.
Hivyo hivyo.
Utatuchezea mbele pale?
Mm?
Utatuchezea muziki mbele singe?
Nini kuchezea mbele muziki miguu nayo.
Bibi, hebu swala la kiuzushi. Muziki gani unaopenda? Singeli, Bongo Flava, taarabu?
Mimi nita hapa hapa hivyo hivyo sijui nicheze. Miguu nayo kunyanyuka. Nakwambia kiuno na mwaka ngapi? Kiuno na hapa.
Unasoma kiuno. Okay. Okay, bibi, mimi kwanza nikupe hongera kwa sababu umepata wajukuu ambao wanakupenda sana. Wajukuu wanakupenda.
Hawa ni nyanyasi.
Hivi hivi hawakuiti, kuna jina lako nakuita kitoto cha 2000, unajisikiaje kuitwa jina hilo?
Bibi.
Bibi kitoto cha 2000.
Bibi.
Unajisikia furaha?
Wengine ndio BI.Mzaeamo.
BI.Mzaeamo.
Na hiyo BI.Mzaeamo bwana nikwambie, sio BI.Mzaeamo ni sijui nilitunga mimi. Nilikuwa napika chapati. Kupika chapati sasa tulikuwa kule Mamboto. Tulipokuwa Mamboto ndo tukatoka, kuna Mamboto akataka pale tulipojenga sisi. Ye pake aliponunua padogo. Haya sasa kwenda pale, haya ndo akachukua pale. Kuchukua sie ndo tukaja huku. Sasa ninachoma chapati barazani.
Sasa bibi, mfano sasa mtu sasa amekuja kukuchukua na bibi, naomba nikaangie chapati hata moja tu.
Subutu.
Yaani
Kukanda sika kama mtu anakanda namchomea.
Unamchomea vizuri.
Basi mwana kwetu ndio akasema haya vi.
Jamani, tunapiga story na bibi yetu, BI.Mzaeamo.
Basi ndio hivyo akasema ai.
Sasa akija pale chapati bei gani? 1,050. 150 au 600. Zamani ilikuwa rahisi.
Hivi mwaka wa kwanza kabisa kukanga chapati kwa mwaka gani?
We, hata sijui. Unaambiwa hiyo biashara. Nilianza hata sijavunja ungo.
Okay.
Nilikuwa Kigoli mpaka nimevunja ungo.
Okay.
Mpaka nikakaa ndani. Nilivyotoka na mume wangu na biashara. Vitumbua nikichoka chapati. Sendi gengeni, barazani tunauza pale.
Na nakaa bibi kuna wateja wengi wa chapati.
Unaambiwa mpaka kipati.
Mpaka yaani useme kipati nzima hii.
Mpaka leo namuulizaga yule mjukuu wangu Dula. We, huyo bibi yako bado anachoma chapati? Akaambia akachomi siku hizi, hajiwezi. Sasa hapa hiyo nachoma chapati. Kwani bibi we kabila gani? Mzaramo. Hivyo. Akija chapati, kwani bibi we kabila gani? Mzaramo. Ndio hilo jina likavuma, Mzaramo, Mzaramo, ndio mpaka leo.
Okay. Okay. Bibi, na swali moja ambalo nataka niulize ni kali sana swali. Hivi kitu gani ambacho ukipendi sana kwa wajukuu zako wakufanyie? Yaani akikufanyia tu, hata kofi, hata mato, hata tusu, hata mato atatemea. Kitu gani ambacho ukipenda kufanya?
Wanifanyie? Sasa nitake nini hapo? Nipe wazo na wewe kwanza.
Mimi nataka nijue maana inaonekana wajukuu zako wanakupenda. Sasa nataka nijue hajawahi kukosea jambo lolote kweli?
Niwaambie nini tena? Manake hali ngumu. Sasa niambie kama unataka kitu fulani, mimi nitaambia sawa.
Haya sawa. Ukiambiwa nyimbo gani ya taarabu ya zamani unaipenda bibi? Nyimbo gani ya zamani sana ambayo ukiipigiwa hiyo unaipenda sana, unakumbuka mbali sana?
Zamani kwa Ramadhani Mwishe.
Nyimbo gani hiyo?
Mwenzangu nyimbo yenyewe tena
Unaweza ukatuparaza kidogo.
naisahau.
Kidogo bibi Mzaramo.
Au kama vile ingekuwa kwenye mziki inapigwa, hapo naweza kukumbuka.
Unapiga minyonga kama yote.
Unafikiri mziki wa miaka hii ndio ule? Mkoloni bwana ulikuwa mziki, sio sasa.
Wewe Kisingeli. Kisingeli. Bibi unaizungumzia namba 32. Wewe 32. 32 unaizungumzia vipi? Unaangalia vipi namba yako ya 32?
Naongea nayo wakija, haya bwana, mimi mwenzio nataka kitu fulani. Ngojea. Haya wajukuu zako, jamani, mjukuu bibi yenu anataka msaada. Je, mnasemaje? Tutaleta.
Yeah.
Tutaleta. Kama hivyo mwingine kaniwekea bomba hapa. Bado umeme.
Okay. Nimesikia mjukuu wako mmoja upo nje.
Nani Aduli?
Mwanao si mjukuu wako yupo nje.
Mwanangu wa kike yuko nje.
Okay.
Mweupe hivi kama mzungu.
Mweupe kama mzungu. Akija hapo unaweza kusema sio mwanao. Lakini wewe mwenyewe mrembo ujue. Unataka ulivyokuwa kijana bibi kwa mrembo. Uko unaenda kila siku disco club.
Juu ya uzee wangu lakini haka.
Hatari.
Naitwa Zainabu, Zainabu kweli.
Zainabu kweli. Ukivaa kimini hapa namba ngapi?
Sasa tulikuwa na waume wenye star. Sio vae nguo mpaka humu.
Unachezea kofi.
Unavaa kanzu ya maana.
Hivi bibi, tuzungumzie kitu ambacho cha zamani ambacho da ukikikumbuka kwa Saida unatamani kijirudie sana.
Nini?
Kitu gani?
Zamani kama vipi?
Mfano labda kitu fulani, labda kutembea na mashoga zako, labda kwenda shule, labda kufanya hivi, kitu gani ambacho nakipenda sana cha zamani?
Hiyo shule bwana sikusoma, ukweli kusema. Unajua enzi ile ya shule wazee walikuwa wanakataa. Unajua dini ya Kiislamu ilizidi sana. Nini Kristo ilizidi. Okay, hapana kwenda kusoma utakuwa misheni. Utakuwa misheni. Wazungu wanakuja mnakusanywa je ndani
Kwa maana yake elimu ilikuwa inapuuziwa.
mnafungiwa.
Bibi, kitu kimoja ambacho nataka nikifahamu kutokea kwako. Hebu naomba useme neno happy birthday to me. Naomba useme neno happy birthday to me. Twende basi bibi kidogo tu.
Sijaki.
Sema happy birthday to me.
Akibasi naita nini?
Happy birthday. Sema happy birthday.
Akibasi.
Happy birthday. To me. Sema to me.
Tumii.
Sema nawapenda jamani.
Napenda jamani vijana wangu. Leo imekuja ya kunitembelea na keki zipo.
Tunakata keki.
Ubwabwa hali ngumu.
Hali ngumu.
Mwenzio anakuita kule sijui.
Mwanga mpotea. Subiri bibi. Ewa, hapo safi. Hapo sawa sasa. Hapo tunaendelea.
Ehe, kwa bibi ukiambiwa uzungumze yaani uwasi vijana wa sasa hivi unawasi neno gani?
Kwa sasa hivi. Kwa sasa hivi vijana hawajistai. Nguo zao za ajabu ajabu. Sijui suruali, mwanamume suruali, mwanamke suruali. Mnafuatana tena. Anajulikana nini? Maziwa.
Maziwa.
Lakini akikosa maziwa utajua wanaume watupu tu. Enzi hiyo sisi hatukuvaa suruali. Suruali hatukuvaa. Kwanza uvae suruali huyo babako wewe, utakaa humo ndani.
Anakushushia neno moja.
Akwambia wewe, hayo kwanza, hayo mambo ya suruali tunayoona hivi sasa. Zamani sisi tulikuwa tuone suruali. Kanzu basi.
Bibi wewe ni mzao wapi?
Samvula Chole.
Cha hivi nasikia bwana hivi maana neno Samvula Chole, chai togwa andazi bibo ina maana gani?
Hmm?
Chai togwa andazi bibo maana yake ni nini? Maana watu
Chai togwa
andazi bibo. Hivi huo msemo umetokana na nini?
Andazi Bibo.
Bibo. Bibo si ndio ile ambayo Chai togwa.
Si bibo la korosho.
Maana mko mnatumia hivyo chai togwa andazi bibo. Na maana chai hamna chai ya kawaida, mnakunywa togwa afu andazi lake bibo kweli?
Bibo wapi? Miogo.
Miogo. Kwa hiyo msemo umekuja tu from nowhere.
Miogo ndio zamani unakunywa chai na miogo. Haya, bibo lile wanapika ulaka. Unakunywa.
Okay, na kipande hiki hapa cha Kipati, si ndio?
Eh?
Hapa si Kipati.
Kipati.
Hapa ni kwa Mangae?
Hapa kwa Serenge.
Kwa Serenge.
Kipati kule mbele.
Kwa maana yake hapa kwa Serenge, yaani ukimuulizia tu bana Bibi Mzaramo sekunde moja unampata.
Unaambiwa hata kama hivi.
Kitoto kidogo.
Hapo ukikaa barazani, Bibi Mzaramo shikamoo. Biashara. Ndio unaweza. Lakini sasa mvi zinatoka unaanza biashara utaweza?
Kwa maana yake wajukuu zako wote masista du.
Wajukuu zangu wachoma mara mbili tu waacha. Tena pana biashara hapa.
Pana hela.
Watu wanakuja wananunua. Lakini sasa ndio alikuweko na mwanangu hapa anachoma maandazi, wengine wanachoma vitumbua, mie ndio nilikuwa chapati, mwanangu chapa vitumbua na mjukuu wangu vitumbua. Wanakuja wananunua wanaondoka.
Kwa bibi nataka niambie ukiambiwa mtu wa kwanza kabisa kula keki siku ya leo ni nani? Mtu wa kwanza kabisa kumlisha keki ni nani leo?
Wa kwanza.
Wajukuu zako.
Wewe tena utajua mwenyewe.
Wewe muulize swali. Mchague mjukuu wako ambaye wewe anapika pakua, lazima umlishe mjukuu wako kwanza kula keki ni nani?
Kwako.
Au ndo buzabuzani?
Ndio.
Ndo wa kwanza.
Sasa.
Sasa kwa nini sio wa kwanza unanilia
Si ndio alofungua dimba sasa itakuwaje? Hivyo.
Wape neno wajukuu zako. Wanakusikia yule, wape neno moja tu.
Kama vipi?
Una neno lolote, wape neno la kuwachamba hata moja tu. Wape neno moja bibi.
Kama vipi?
Lolote lile. Lolote. Bwana Bi Mzaramo bwana ni mcheshi. Unaamua ukija hapa, nimuuliza swali fupi tu, chai togwa andazi bibo maana yake ni nini? Chai togwa andazi bibo ilikuwa ni zamani, lakini sasa hivi mnakula hivi bibi, chakula gani mnakipenda? Unakipenda sana chakula gani? Chakula gani ambacho unakipenda kula?
Wapi?
Wewe chakula gani ambacho unakipenda kula chakula?
Chakula. Ubwabwa.
Ehe. Chakula unachokipenda Bi Mzaramo iko ubwabwa
na samaki au wanyama.
Wanyama.
Au kuku.
Mchuzi wa nazi, mchuzi wa kawaida. Kuna samaki.
Utapojiweza. Umeweza wa nazi, umeweza wa mafuta. We mwenyewe.
Chakula gani ambacho kipendi sana na ukiona ukipendi, ukiona chakula gani?
Tu ugali unakula mchana tu, jioni unakula ubwabwa. Hivyo mchana ugali, jioni ugali, unanoga.
Mwisho na basi ndo maana bibi yangu akasema hata baada ya kuzeeka bado unazidi unakuwa kijana, ndio maana unakula ubwabwa. Unapenda sana ubwabwa.
Sasa ugali mchana ugali, jioni ugali. Mchana ugali, jioni ubwabwa.
Na chips je?
Eh?
Chips yai.
Usiseme. Shiti na mayai.
Wewe.
Na kuku.
Wewe.
Namwambia bwana
Buzabuzani.
Niletee chips na kipaja cha kuku.
Na soda gani unatumia?
Ile nyeusi wanahitaji?
Mirinda au afya? Afya nyeusi. Ukigawa afya nyeusi unamaliza? Mbili.
Mbili? Tasimaliza.
Hiyo moja inakutosha.
Moja tu inatosha.
Kwa hiyo chips yai ndio chakula chako.
Namwambia saa nyingine bwana mimi ugali sitaki. Nataka chips.
Chips Na mayai.
ya mayai.
Na kipaja pembeni.
Na kipaja pembeni.
Alafu ukitaka kumshukuru unampa neno gani? Ukitaka kumwambia asante unampa neno gani?
Asante, alhamdulillahi rabbil alamin, mjukuu wangu kwa salama, uendelee na biashara itoke.
Bwana naitwa Bibi Mzaramo. Mwisho boy Vidi, videoboy.com, Baba JJ.
GEVIDO TV Singeli mabegani. Mabegani.